Waheshimiwa Wabunge, nilikuwa nimeshamtaja Mheshimiwa Innocent Seba Bilakwate, atafuatiwa na Mheshimiwa Sebastian Simon Kapufi, Mheshimiwa Conchesta Leons Rwamlaza ajiandae.
Asante Mheshimiwa Spika kunipa nafasi kuchangia. Awali ya yote, kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu ambaye amenipa afya na nguvu ya kuendelea kuwatumikia wananchi wangu wa jimbo la Kyerwa. Mheshimiwa Spika, pia nichukue nafasi hii kipekee kuishukuru serikali ya Chama cha Mapinduzi kwa kazi nzuri zinazofanywa chini ya mama yetu Samia Suluhu, hasa hasa kuleta pesa nyingi ya maendeleo kwa wananchi wetu. Ni ukweli usiopingika, pesa inakuja na miradi inaendelea vizuri. Mheshimiwa Spika, mimi nilikuwa nataka nizungumzie kwanza upandaji wa bidhaa. Mheshimiwa Spika, ni vizuri tukaeleza hapa ukweli. Nilikuwa najaribu kufuatilia taarifa za EWURA. Ukifuatilia taarifa za EWURA, mara nyingi wamekuwa wakisema waheshimiwa mawaziri na wengine wanasema bidhaa zimepanda kwa sababu ya mafuta. Hebu tuangalie taarifa za EWURA zinasemaje kuanzia mwezi wa 12 mpaka sasa. Mwezi wa 12 mwaka jana bei ya mafuta kwa Dar es Salaam ilikuwa ni shilingi 2510 na kwa Kigoma kule Uvinza ilikuwa ni shilingi 2754. Mwezi wa pili mwaka huu bei ya mafuta ilishuka ikawa shilingi 2480 kwa Dar es Salaam na kule Uvinza Kigoma ikawa 2720. Maanake ilishuka kwa shilingi 30. Tukaja mpaka mwezi wa tatu. Mwezi wa tatu bei ya mafuta ilikuwa ni shilingi 2500 kwa Dar es Salaam mpaka 2784 kwa Uvinza kule Kigoma. Sasa waheshimiwa wabunge na Watanzania wanaotusikiliza, lazima tueleze ukweli. Bidhaa zilizopanda, mimi niseme ukweli, hazitokani na upandaji wa mafuta, kwa sababu ukija kuangalia hapa hizi takwimu za TARURA za nani za EWURA, haiwezekani hii shilingi 60 ambayo imepanda kwenye soko la mafuta ndiyo iongeze bei kiasi hiki. Mimi nitoe mfano, kule kwangu kuna sabuni mbili tunazozitumia kule Kyerwa. Sabuni ya Nyota mwezi Januari ilikuwa inauzwa shilingi 1000, lakini mpaka sasa ile sabuni inauzwa shilingi 3500. Bei nani, sabuni ya Mkwano ilikuwa inauzwa shilingi 2000, leo hii hiyo sabuni inauzwa shilingi 5000. Hivi hii shilingi 60 iliyoongezeka kwenye soko la mafuta ndiyo imepandisha bidhaa kiasi hiki? Lakini ukija kwenye mafuta ya kula, Mheshimiwa Spika, ni jambo ambalo ni la ajabu. Mafuta yaliyokuwa yanauzwa shilingi 1700 leo hii haya mafuta ni shilingi 3500. Yaani hii haikubaliki. Ukienda kwenye vifaa hivi vya ujenzi, mimi mwaka jana mwezi wa 12 niliagiza pale kwenye aluminium vifaa vya ujenzi. Pale nilivyoagiza wakanipa quotation ya shilingi ya milioni 18. Nimekwenda juzi wananiambia hivyo vifaa bei imebadilika ni shilingi milioni 35. Waheshimiwa wabunge na Watanzania, lazima tuwaeleze ukweli. Swala la kusema mafuta yamepanda tuongee tarehe 6 juzi, sio miezi hii miwili mitatu iliyopita. Hili haliko sawa. Kwa mimi ninachokiona kwenye swala la upandaji wa mafuta, tunaongelea kipindi hiki cha juzi, lakini miezi mitatu kule nyuma mafuta yalikuwa hayajapanda kiasi hiki cha kuweza kupandisha bidhaa zikapanda namna hii. Hili haliko sawa. Kitu mimi nilichokiona baada ya kufuatilia, hawa wanaouza wameachiwa uhuru, wameamua kujitawala kufanya wanavyotaka. Mimi niombe tumsaidie Mheshimiwa Rais, tusiende na hoja ya kusema bidhaa zimepanda kwa sababu ya mafuta. Leo hii tukianza kutangaza sawa, kwa sababu mafuta yameongezeka karibu 500 zaidi. Kwa mimi ninapinga swala la kusema bidhaa zimepanda kwa sababu Ya mafuta kupanda. Jambo lingine ambalo nilisemee ni mpongeze sana Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa maamuzi ambayo ameyafanya kule Kagera kwenye swala la kahawa. Kwa uchumi wa mkoa wa Kagera tunategemea sana kahawa, na hawa wakulima wamesahaulika muda mrefu. Kwa mimi nipongeze serikali kwa hatua ambayo umechukua na kuruhusu kahawa kuuzwa kwenye AMCOS. Mheshimiwa Spika, kahawa ilikuwa inauzwa kwenye vyama vikuu, wanakusanya ndio wanauza, lakini vyama vikuu kimekuwa ni kichaka cha kuwanyonya wakulima na kuwaibia. Sasa niombe sana waheshimiwa wabunge wale ambao mikoa inayolima kahawa tuunge mkono utaratibu huu. Mimi mwaka jana niliomba serikali, nikaomba huu utaratibu utumike kama angalau waangalie unaendaje. Mwaka jana tumeujaribu utaratibu huu, ni mzuri wa kuuza kahawa kwenye vyama vya msingi. Kwa ninapongeza sana serikali kwa hatua hiyo ambayo imefikia. Lakini jambo lingine, Mheshimiwa Spika, ili nchi hii iweze kuwa pamoja na vipaumbele vingine, tunaona serikali imeanza kuwekeza kwenye kilimo ambacho kimesahaulika muda mrefu. Niombe sana serikali wampe nguvu Mheshimiwa Bashe, kazi anayoifanya ni nzuri. Serikali iongeze pesa, tuingie kwenye kilimo ambacho kinatija, kilimo ambacho kitakuwa na faida kwa nchi, lakini pia kwa mkulima. Leo hii ukienda kwenye viwanda vyetu tunaagiza bidhaa nje, tunaagiza malighafi nje kuleta kwenye viwanda vyetu. Pesa ya kigeni inaenda nje, kitu ambacho hakijakaa sawa. Na hii nchi Mungu ameijalia, tuna vipindi virefu vya mvua, tuna udongo mzuri. Ukiingia kule kwetu Kyerwa ni raha tupu. Kwa mimi niombe sana serikali tuwekeze kwenye kilimo ambacho mkulima akihitaji mbolea aipate kwa wakati, mkulima akihitaji mbegu bora azipate kwa wakati. Mimi ninaamini nchi hii tunaweza tukatumia kilimo na kikaongeza pesa nyingi kwenye uchumi wa taifa letu. Jambo lingine ambalo mheshimiwa nilisemee ni hawa watumishi wanaojitolea. Juzi serikali imetangaza kuajiri. Kuna watumishi wamekuwa wakijitolea muda mrefu. Hawa watumishi inapofika wakati serikali inapotaka kuajiri, hawa wanaojitolea huwa wanaachwa. Sasa niombe sana serikali, hawa watumishi ambao wamejitolea muda mrefu, serikali iwape kipaumbele, ndio waanze kupewa nafasi. Kwa hili ombe serikali iliangalie, kwa sababu hili jambo ni muhimu. Lakini jambo lingine, Mheshimiwa Spika, MSD wameshindwa. Lazima tueleze ukweli. Sijui pale kuna mdudu gani. Kipindi cha nyuma alikuwepo yule kijana yule ni nani, Lauriana, alikuwa anafanya vizuri, tunapata dawa kwa wakati. Wakaingiza fitina sijui nini na nini, hata kesi yenyewe aliyofunguliwa hatuioni. Lakini madudu tunayoyaona ndiyo haya, hakuna dawa, hali ni mbaya huko vijijini. Kwa niombe sana Mheshimiwa Spika, waziri anayehusika huyu bwana waliyemweka pale, kama ameshindwa waweke pembeni, watafute mtu ambaye anaweza akawapatia wananchi dawa kwa wakati. Haya mambo ya kulea watu huko hadi vijijini hali ni mbaya, hili haliwezekani. Lazima tuelezane ukweli. Mtu kama ameshindwa kazi akae pembeni, wanaoweza kazi waendelee. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Spika, na kushukuru, asanteni sana.
Asante sana.